Nakufa najiona.
Mke wangu Zari, kuna siri gani unayonificha mimi?
Kwani kuna nini mume wangu?
Niliwaona wakati nikiwa ninatafuta mateka wangu, mkiwa mmesimama kabisa, tena bila aibu. Mke wangu umeniuzi sana mapolini. Je, mkipatwa na matatizo ndani ya pori humo?
Mume wangu, nakuomba unisamehe sana. Tena naahidi nitakueleza kila kitu.
Yaani kaka yako kaniuzi sana. Sikutegemea kuwa mtakutana polini badala ya kuja nyumbani,
Kumbe unamsemea kaka Pako. Usijali mume wangu, alikuja kunisalimia. Pia akasema muda sio mrefu atakuja kusalimu.
lakini mimi sijapenda. Siku nyingine mazungumzo mazuri mnatakiwa mkutanie nyumbani. Mimi niko ndani sasa.
Nikajua kanishitukia mimi na Kendwa. Kumbe hapana.
Bila shaka unanitafuta mimi.
Unaweza ukanipeleka kwa binadamu aliyemteka binti Elizabeth?
Nikupeleke au tuungane? Kuwa mkweli basi.
Yote sawa. Ndio maana sikutaka kuungana nawe toka mwanzo. Sipendi dharau.
Usijali, tunaweza tukaenda.
Wewe mbea wa kijiji, una jambo gani tena leo la kutaka kunieleza?
Mkuu, ni mimi niliyekuita. Kuna jambo nahitaji ulijue. Ni kuhusiana na mateka uliyemteka. Yule kijana mgeni anamhitaji, na binti nyoka pia ameamua kuungana na yule kijana ili waje kumchukua. Na kubwa zaidi, ni kuhusiana na Mzee Mihayo. Mzee Mihayo anawawinda nyote.
Asante sana kwa taarifa nzuri shushushu wangu, maana hapa kila mtu ni mjanja na kwenye rada zangu sikuliona hilo. Wewe endelea kudokoa dokoa vile taarifa, ukipata niletee, sawa?
Sawa mkuu. Lakini mkuu, kwani yule mateka umemhifadhi wapi?
Naijua hiyo. Unataka ukanichome? Mimi sio akili nywele na wala sio nywele mbili tena kubwa kuliko sio matikiti kudondoka.
Umeijua eh? Ungejichanganya tu kuniambia alipo. Kila kitu ningemwagaza la. Ila hapa oh, roho yangu kwatu, sina mzigo tena moyoni.
Mr. Mwogo, kama tulivyoongea, ila nilikuwa na wazo kidogo hapa.
Ah, we ongea tu, ongea tu.
Unaonaje tukaunganisha nguvu, yani tukawa kitu hiki kimoja?
Sawa sawa.
Maana kale kaganga mimi nakafahamu hakana lolote, tu nguvu tu kidogo.
Afu kati kitu kenyewe kanafika hapa. Wewe tunakumaliza.
Wewe humjui, mimi ndo namjua. Halafu naomba sasa nikishapata nguvu za kutosha niende nikamfyekere mbali, ema nimufanye kitu.
Safi kabisa bosi. Safi kabisa.
Sikiliza, na bado bila kumsahau huyu na Jini Karen.
Ile jeupe jeupe linaonekana mnene mnene huyu. Fyaka kabisa.
Ili mzee atakaporudi, yani akute sisi ndo wazito wa kijiji hiki.
Wenyewe. Kabisa, kabisa.
Sasa naomba tuunganishe nguvu.
Twende, twende. Sawa. Basi uko vizuri. Ay. Hakaponyoki.
Sikiliza, wewe umeshazoea maneno mengi. Sasa mimi niache mara moja niende nikamalizie kazi, nikamfanye mtu
Wewe.
kelele. Naomba nifanye vitendo.
Nenda. Wewe nenda tu, nenda. Mali mazara.
Wewe jifrongoti wewe. Unakumbuka kipindi kile unanikaba kule mlangoni? Pale nilikuacha tu kwa sababu nilikuwa sina nguvu. We kenge wa manyoya, wewe unaniweza wewe? Mtoto mdogo, ukiangalia yani nguvu zangu na za kwako unaona zinaendana. Oya, unaona hiki kijiji chote hiki ndio nataka nikimiliki mimi. We nikufyekere.
Mama yangu we, kimeshanuka.
Kumbe umeshafika. Hii jamani. Huyu mganga huyu. Ipo siku yake tena huyu. Au turudiko tena baadaye eti tukaonyeshe kwamba sisi ni wakina nani.
Alafu Mr. Mwogo, yani huu unakuwa na vitu unaongea ongea tu. Yaani nani arudi? Eh? Kwa hilo pigo unaweza ukarudi kwa. Oya, acha unafiki.
Sasa kwa hiyo mkuu, tunafanyaje ili kuzipata hizo nguvu? Tuje tukitawale kijiji baba.
Naomba nisikize kwa makini. Kwa sasa sihitaji tena kuitwa mkuu. Yaani nisikie unaniita mkuu. Yaani mambo ya ushirikina mimi sitaki. Kwanza tangu lini mimi nikawa mkuu mimi? Oya, acha mazoea.
Ameisha. Nilijua tu. Aka kamganga ni hatari aka. Eti hapo ukilisifia tu uwe mkuu lina vimba kichwa na ule unene. Mi mkuu, mi mkuu. Mkuu watakunyonya. Nilikuwa nataka tu nikutangulize mbele kama wadhani wanaotangulizwa mbele ndio wanaowahi kufa. Teke tu kifo chali nibaki peke yangu. Najishtukia bwana, kasije kakaja kama.
Odi odi hapa. We mtoto, ina maana unisikie au nidharau?
Mama karibu.
Bora nimekukuta. Babako yupo?
Hapana, hayupo, ana siku kadhaa kasafiri.
Njoo basi na mazungumzo na wewe mwanangu. Mwanangu, nimekuja hapa kukuonya kwa mara ya mwisho. Na ukiniona hapa nimerudi, nitakuja kivingine kabisa. Naomba uachane na Kendrick. Tena sitaki hata mazoea. Na umheshimu kama kaka yako. Vinginevyo nitakuonya kama mzazi. Unaonekana una kiburi sana. Nimeshakwambia mara ya mwisho. Nadhani umenielewa, naondoka.
Suki mtuje, batukubane, suki mtuje, batukubane, suki mtuje, suki mtuje, mtumamile, suki mtuje, suki mtuje, suki mtuje, batukubane, suki mtuje.
Naona vita mbele yangu kubwa sana. Pia kuna usaliti na uona, japo sijui kuwa ni nani. Inatubidi kuwa makini sana.
Inatupasa kuwa makini sana.
Sawa, hilo nalitambua.
Mke wangu, toka asubuhi ulikuwa unaniambia unataka kuongea na mimi, lakini cha ajabu uko kimya tu.
Abe, mume wangu, kuna siri tunayoijua mimi, wewe na mzee Kivuli, na hiyo siri tukiendelea kuitunza itatuponza.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Mume wangu, bora kusema ukweli.
Ufafanuzi. Huyu ni Leila, ila huyu ni Elizabeth. Watu wawili tofauti. Hapo hapo, huyu ni Kendrick, huyu ni Nyandu au Kendwe. Watu wawili tofauti. Huyu ni Warda, huyu ni Zari. Watu wawili tofauti. Huyu ni mzee Nyota babake Kendrick, ila huyu ni mzee Mihayo ambaye ni mume wake Zari. Watu wawili tofauti. Jamani, hicho kitu ndicho bado kinawachanganya watu. Baadhi ya mashabiki wetu wamekielewa, ila baadhi bado hawajaelewa. Sasa hapa tunawafafanulia ili twende sawa. Kama mnakumbuka, katika episodi ya 19 nilikufa. Baada ya kufa nilifufuliwa, nikapewa nguvu na mamlaka ya kuja katika ulimwengu giza. Huu ulimwengu ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Pia binadamu wanaoishi huku wanafanana na upande wa pili huku, japo wako na maisha mengine na huko na maisha mengine. Ndio maana niwafafanulia hapo. Sasa basi, kuna nguvu kubwa sana inayotafutwa na kila mchawi aliyoko katika ulimwengu giza, na nguvu hiyo atakayeipata anakwenda kuwatawala wachawi wote. Hivyo basi, mimi nimepewa nguvu na mamlaka kuja kupambana na wachawi wa ulimwengu giza ili nikipate kile kitu, nikinusuru katika mikono ya wachawi watu wabaya. Je, unafikiri nitafanikiwa kukipata? Kuna misukosuko ya kutosha huku. Endelea kufuatilia, kuna visa vingi sana huku. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Naipa Films, tunawapenda sana.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru.